Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Kiarabu kwa Kiswahili. Ni kipindi ambacho kwamba kinakuja katika hali ya mtiririko, manake tunaanza darasa moja moja kama mnavyoona hapo kwamba ziko katika hali ya mpangilio, manake kuna darasa ya kwanza, kuna somo la pili, kuna somo la tatu hadi somo letu hili. Kwa hiyo kabla ya kwenda mbele, bila kusahau kwamba kuna vipindi vyetu ambavyo kwamba vilivyopita kabla kwamba tulizungumzia katika masala ya dhamiri, tumezungumzia katika masala ya dhamiri, tumezungumzia katika masala ya majina, tumeingia katika vitu vingine ambavyo kwamba vinamkuza mtu katika lugha. Kwa hiyo cha muhimu kinachotakiwa ni kufuata ile silsila ambayo kwamba inakuja, na kama hujasubscribe usisahau kusubscribe hapo chini ili ikufikirie kila ambacho kwamba kinaingia katika channel yetu hii na katika masala ya lugha. Kwa hiyo kitendo kinachofuata sasa muda huu, maana darasa yetu hii kwa muda huu tutazungumzia katika masala ya majina, lakini majina wenyewe yataingia katika viungo vya binadamu. Binadamu ana viungo ambavyo kwamba anavimiliki. Kwa hiyo hivi viungo anavyovimiliki, maana yake kila kiungo kina jina lake. Sawa sawa ni kwa Kiswahili au sawa sawa ni kwa Kiarabu au kwa lugha yoyote ile. Kwa hiyo sisi tutaviangalia viungo hivi kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kiungo chetu cha kwanza tutakachokiangalia maana yake ni kichwa. Kichwa kwa Kiarabu kinaitwa ra'sun. Ra'sun maana yake ni kichwa. Ra'sun, kichwa. Halafu wajhun. Wajhun maana yake ni nini? Uso. Wajhun, uso. Wajhun, uso. Halafu ainun. Ainun maana yake ni nini? Jicho. Ainun, jicho. Halafu udhunun maana yake ni sikio. Udhunun, sikio. Halafu jina jingine ni famun. Famun, mdomo. Famun, mdomo. Halafu jina jingine ni anfun. Anfun ni pua. Anfun, pua. Halafu jina jingine ni khaddun. Khaddun maana yake ni shavu. Khaddun, shavu. Halafu jina jingine dhaknun maana yake ni kidevu. Halafu jina jingine ni rijlun. Rijlun maana yake ni mguu. Rijlun, mguu. Rijlun, mguu. Halafu batnun, tumbo. Batnun, tumbo. Dhahrun, mgongo. Dhahrun, mgongo. Yadun, mkono. Yadun, mkono. Halafu usbu'un maana yake ni nini? Kidole. Usbu'un, kidole. Kwa hiyo haya ni baadhi ya majina ambayo kwamba yako katika mwili wa mtu. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii